Wale watumiaji wa mitandao ya kijamii hasa mtandao wa TikTok, kuna kile kitu ambacho kinaonekana hivi sasa kama burudani au huwa mnasema challenge, sijui Kiswahili chake nini. Mimi napenda sana kuzungumza kwa kutumia Kiswahili moja kwa moja. Wanasema kama challenge ambayo inatolewa na hasa jamii ya Wasomali waliopo kule Marekani, ambao unajua wiki jana Trump alisema kuwa aliwaita Wasomali takataka, akitaka mamlaka za ndani za Marekani ziweze kuwashughulikia, kuwarudisha kwenye nchi yao, akimlenga kwa maneno makali mwakilishi wa Minnesota Ilhan Omar ambaye ni Msomali kiasili, lakini na wengine kule alikuwa anasema Ilhan ni takataka na washirika wao ni takataka, wafuasi wao takataka. Hawa watu wabaya wametoka kwenye nchi yao mbaya iliyoharibika, wamekuja kwenye nchi yetu, wamekuja kuharibu ustaarabu wa Kimarekani. Kwa hiyo tutawarudisha kwao, na akaagiza mamlaka ianze kufanya operation ya kuwakamata Wasomali na kuwarudisha. Anasema tafuteni wasiokuwa na vibali. Amani iwe nawe, peace be upon you. Assalamu alaikum. Natumai wewe ni mzima wa afya ulipo. Yanayoendelea yanaendelea. Yes, yako mengi yanayoendelea. Kikubwa tupo hai na usalama upo. Sasa nilikuwa nataka kuzungumza nawe kuhusu hii kadhia ya Trump na jamii ya Wasomali. Sasa baada ya hayo yote na kilichozungumzwa na Trump, kukatokea kitu kama dhihaka. Dhihaka, mchezo. Unajua mitandao ya kijamii na vitu vyake. Kwa hiyo ni kama vile walianza kujibu Wasomali. Wasomali kwa Marekani wastani wako karibu robo milioni au zaidi, kati ya 200,000 na 60,000. Lakini Wasomali wengi wanaishi kule Minnesota, hasa eneo la Minneapolis, ambako ndio kuna zaidi ya Wasomali wanatajwa karibia 85,000 wanaishi hilo eneo. Sasa ukifika kule ni kama vile uko Mogadishu au kama labda upo Hargeisa. Jinsi jamii ya Wasomali ilivyo. Lakini hili eneo ni moja ya maeneo ya Marekani ambayo ni ngome kubwa ya Wademokrati, na unajua Wademokrati ni watu ambao wanakubaliana na uhamiaji, yani wana ugeni sio shida kwao, na hii imekuwa ni sera ya Wademokrati. Ndio maana unaona sera ya Republican ambayo ina ugomvi mkubwa na wahamiaji ilivyofanya kazi kwenye awamu ya kwanza ya Donald Trump ya kuzuia wahamiaji kutoka baadhi ya nchi, lakini akaja na sheria ambazo ziligongana na sheria nyingi ambazo mahakama ilijaribu kupanchi na kuzirekebisha. Lakini ujio wa Trump, wa Joe Biden baada ya Trump awamu ya kwanza, ulikwenda kuondoa zile sheria zilizowekwa na Donald Trump hapo awali za kuzuia watu kuhamia, na ukaruhusu tena wahamiaji. Ndio maana kulikuwa kuna wimbi kubwa sana la wahamiaji ambao waliingia Marekani wakati wa utawala wa Joe Biden, kwa sababu huu ni utawala ambao unakubaliana na uhamiaji. Unajua karibu nchi nyingi ambazo ni kubwa zimekuwa na zina vyama ambavyo vya wahafidhina na vyama ambavyo vinakubaliana. Mfano ukitoa Marekani ni Uingereza. Angalia Uingereza iliyoondoka ya wa Conservative. Conservative ni wahafidhina wa kina Rishi Sunak, kina Liz Truss, kina Boris Johnson, kina nani, unajua walipishana. Hawa ni wa Conservative, wahafidhina. Sasa na wao walikuwa na sera ya kukwepa uhamiaji, hawataki wageni, hawataki uhamiaji. Ndio maana wakati wa serikali mfano ya Rishi Sunak alianzisha mazungumzo kati ya Uingereza na Rwanda kwa ajili ya kuchukua baadhi ya Waafrika au baadhi ya wahamiaji waliozamia kwenda Ulaya, hasa waliozamia labda kuingia Uingereza, wachukuliwe wakaishi Rwanda. Na tayari serikali ya Uingereza ilikuwa imeipatia Rwanda fedha nyingi tu kwa ajili ya swala hilo. Lakini baada ya mabadiliko ya wa Conservative wakaja Labour. Labour ni kama vile unasema wa Democrat. Labour hawana shida na uhamiaji, wakafuta mradi huo wa kuhamisha watu kuwapeleka Rwanda, na uhamiaji ukaendelea, watu wanaotaka wahifadhi, wanaoomba nini, wakaruhusiwa kuendelea. So hii limekuwepo kwenye baadhi ya nchi duniani. Sasa Marekani wa Democrat ndio wako hivyo. Sasa ukienda upande wa Minnesota kule, Minneapolis kule, utaona kuwa hata wawakilishi wengi walioshinda kwenye mabaraza ya manispaa, mabaraza mengine, Jamii ya Wasomali wameshiriki kwenye siasa sana na wengi wameshinda, na ndio zao linaotoka kuwa hata Ilhan Omar ameshinda kwa hata mara ya kwanza, mara ya pili kashinda, licha ya kuwa kulikuwa kuna mamilioni ya dola yaliwekwa kwa ajili kumkwamisha asiweze kurudi. Sasa Trump ni kama ameanzisha mashambulizi na Wasomali. Sasa kilichoburudisha ni kile ambacho nakizungumza kuwa kimekuwa kwenye mitandao ya kijamii. Jamii ya Wasomali, watu kwenye mitandao ya kijamii wakaanza kutengeneza zile video ghushi, unaweza kusema zile zinatumia akili mnemba au unasema AI, yani akili bandia inatumika kuweka video hizi za kisasa ambazo hivi sasa kumekuwa na wimbi kubwa sana la video za AI, na kuna wakati unaweza ukaja na picha ya AI ukawaaminisha watu kuwa hili ni tukio limetokea sehemu fulani, kwa sababu watu wanatengeneza hivi vitu kupitia tu teknolojia wanaweza wakatengeneza. Sasa zikaanza kutengenezwa video ambazo za Wasomali wakidhihaki amri ya Trump ya ukaguzi, amri ya Trump ya kuwarudisha, amri ya Trump, wanasema kuwa Minnesota ni ardhi ya Wasomali. Yani katika zile video wanavyozitengeneza kuwa wanasema kuwa wao waliahidiwa na kupitia vitabu vyao kuwa Minnesota ni ardhi yao miaka 3000 iliyopita, wengine wanasema 5000, wengine 3000 iliyopita, katika kudhihaki kile ambacho kinafanywa na Waisraeli kule Palestina, kusema kuwa hii ni ardhi yetu ambayo tuliahidiwa, yani hii ni nchi ya ahadi. Kwa hiyo Wasomali wamekuwa wakizitengeneza zile video za kuonyesha kuwa wao ile Minnesota ni ya kwao na hawatokuja kuondoka. Lakini nje ya pale na kile kilichoendelea, nadhani kama ulifuatilia vyombo vya habari jana na juzi, utagundua, uliona kuwa watu wa Minnesota wakiwemo wazungu wameanzisha kile kitu kinaitwa kama jumuiya ndogo ndogo, yani walikutana kwa pamoja wakaanzisha kuwa tangazo la Trump la kwenda kukamata wahamiaji liwashirikishe watu wote wakiwemo Wasomali, sio jamii tu ya Wasomali, hadi wakazi wenyeji wa eneo hilo. Wanasema hatutoruhusu majirani zetu kuchukuliwa au na kurudishwa. Kwa hiyo ikawa imeanzishwa kama doria maalum, na raia wengi wanaokaa Minnesota na kule Minneapolis wakawa wanavaa wanatembea na nini firimbi. Kwa hiyo ile firimbi wanatembea nayo, ukiona wale askari wanaokuja kwa ajili ya kukamata wahamiaji ule, unapuliza ile firimbi, watu wanakuja haraka kuja kukusaidia ili usiweze kukamatwa. Kwa hiyo hii ilikuwa inaashiria ule umoja wa wale watu wa huko. Sasa hili ni moja ya mwendelezo wa kuitoa Marekani kwenye reli. Unaweza kusema kuwa kuitoa Marekani kwenye reli ambayo imekuwepo muda mrefu, kuwa Marekani nchi inayoheshimu mifumo ya haki, mifumo ya demokrasia, mifumo ya kisheria, mifumo ya nini. Sasa ujio wa Trump katika kipindi hiki umetupa taswira tofauti ambayo tumekuwa tukiaminishwa kuhusu Marekani. Yani tunaona taswira tofauti, kwa sababu taswira hii ya sasa ni ile ya kutuonyesha kuwa Marekani haiwezi kuheshimu sheria, haki wala katiba. Chukulia kitu kimoja kuwa juzi mahakama ya Marekani wiki jana ilisema kuwa itasikiliza kesi mama iliyofunguliwa na wanasheria wa Republican, hasa kuhusu ile kadhia ya kuzaliwa. Yani ile unajua kuna ile sheria ambayo Marekani ilifanya kwenye mabadiliko ya 14 ya katiba ya Marekani mwaka 1898 ambayo yalitoa haki kwa jamii iliyokuwa wakati, unajua wakati huo ilikuwa jamii kubwa ni ya nini, naweza kusema kuwa ya watumwa walioingia Marekani, kuwaruhusu kuwa na uraia wa Marekani. Yani mabadiliko ya 14 yalitoa kuruhusu hata watoto wao waliozaa pale kuwa Marekani. Yani sasa Marekani wana hiyo sheria ambayo imetumika kwa miaka mingi kuwa mtoto akizaliwa kwenye ardhi ya Marekani anakuwa ni raia wa Marekani, haijalishi amezaliwa na wazazi wanamiliki passport ya wapi. Na mtu ambaye atapata mtoto akiwa Marekani atapewa utaratibu wa kumlea yule mtoto kama Marekani, na hata akirudi kwenye nchi yake ya asili atatakiwa kuwa anaripoti mara kadhaa kwenye ubalozi wa Marekani kumpeleka mwanae kuwa mpaka atapofika miaka 18 atapoamua kuwa ana uhitaji wa uraia au hauhitaji. So mpango huu umetumika Na watu wamekuwa wakiratibu gharama kubwa za wake zao kwenda kujifungulia Marekani. Mtu anakwenda anakaa, lakini mpaka anajifungua kule Marekani, mtoto yule anakuwa na uraia wa Marekani. Sasa Trump hii alizuia katika mpango wake siku ya kwanza tu kula kiapo, ni moja ya vifungu ambavyo alikuwa amevizuia ni hii kuwa hatutokuwa na uraia kwa kuzaliwa, yaani hatutotoa uraia kwa mtu kuzaliwa. Sasa hili ni kama vile lilikuwa ni swala la kikatiba na wanasheria mbalimbali walikuwa wamefungua mashtaka kuzuia Trump huu mpango wake, na ukawa umetupwa. Hata mahakama kuu ilikuwa imeutupa kwa hakuna mjadala. Hii ni katiba ya nchi ndio inavyosema. Sasa naona wanasheria wa Trump kwa wamekata rufaa, wakalipeleka tena upya, ni sasa linapitiwa kuwa tunaangalia upya kuwa je, hii sheria inafanya kazi au hii sheria inafaa au tuiondoe. Sasa wanasema watalipitia na kuona kuwa tunaweza tukafanya mabadiliko ya kuzuia kuwa hakuna tena hivi sasa mtoto atakayezaliwa hapa awe na uraia wa Marekani. Tunaondoa hilo, halitokuwepo. Kwa wazazi labda walioingia kimagendo Marekani, mtoto hatotambulika. Wale ambao wamekuja tuna kunani na mtoto akazaliwa hawatotambulika kwa mtoto raia wa Marekani. Kwa hiyo wanataka kujaribu kuondoa hii. Sasa hii ni mwendelezo ambao nilikuwa nazungumza awali kuwa ile kuamini Marekani kuwa ni nchi ambayo inaheshimu sheria na katiba ni uongo, kwa sababu huu ni mfumo wa katiba, lakini Trump ameenda kwenda kinyume chake. Lakini si hili tu, tuliona kuingia kwa Trump alizuia USAID. It's okay. USAID wanasema ilikuwa na rushwa na vitu vingi, lakini alifuta shirika kama Voice of America, shirika ambalo lilikuwa limeajiri mamia kwa mamia ya watu, lakini ni shirika ambalo lilikuwa halizungumzi kauli za Trump. Ni shirika ambalo lilikuwa haliendi kwenye njia za Trump alizokuwa anazitaka. Yani lilikuwa halimsifisi kama Fox News na vyombo vya habari vya mrengo wa kulia. Vilikuwa vinamkosoa waziwazi na hilo hakulipenda, akaamua kulifunga. Na kuna rafiki yangu ambaye anafanya kazi pale alikuwa akiniambia kuwa kuna mnada mkubwa utafanyika siku chache zijazo za kunadi kuuza vifaa vyote vya Voice of America, yale vifaa vya ndani, uendeshaji, maredio, nini zile kamera, sijui nini, vitu vingi vinapigwa kwa mnada. Maanake ni kama kuua kabisa shirika la Voice of America. Ni kwa sababu gani liliuliwa? Kwa sababu halikuzungumza Trump alivyotaka, wala halikutaka kufata Trump alivyotaka. Sasa ile nadharia ya kuwa hii nchi inaheshimu sheria na haki ilizojiwekea sidhani, lakini wao ni mahodari sana kuingilia nchi zingine zinapogusa vitu kama mnadhibiti uhuru wa habari, mnadhibiti ni nini, mnaonea watu kinyume, lakini ndani ya kwao wanayafanya haya kwa kiwango kikubwa sana. Trump hakuwahi kuwapenda wahamiaji, lakini amekuwa akivutia wahamiaji ambao ni wazungu, hasa ukiwaangalia mfano kama Waafrikana wale walikuwa na mgogoro kule Afrika Kusini. Trump amewakaribisha, anawaambia njooni hapa, lakini alishawahi kuiambia mamlaka ya Marekani, kama shida yenu mnaruhusu wahamiaji, basi ni bora mruhusu watu kutoka kwenye nchi za mbali kama vile labda Norway, ambao kiasili Norway ni wazungu sana. Kwa hiyo ubaguzi wa Trump ni kitu ambacho kiko wazi kabisa. Sasa mara hii ubaguzi wake aliupeleka kwa jamii ya Wasomali na kadhia imekuwa ni kubwa, lakini kinachoendelea kwenye mitandao ya kijamii ni burudani pekee. Asanteni.